Wa Global TV Online nikukaribishe katika kipindi hiki hapa maalum. Jina langu ni Lucas Masunga, ambaye nitakuwa na wewe kwa dakika chache hizi kuweza kuzungumza mambo mengi mazuri ambayo yametufikia studioni siku hii ya leo. Tukiwa hapa tunapewa nguvu na promotion ya Baba Lao ambayo inakupatia nafasi wewe kuweza kuibuka kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Fun Cargo, lakini pia unapata nafasi ya kuweza kushinda zawadi kemkem ikiwemo pesa taslim. Unaweza kupata nafasi pia kushinda t-shirts, lakini pia unaweza kupata nafasi ya kuweza kushinda pesa taslim. Yote haya unayapata kwa kununua magazeti ya Champion pamoja na Sport Extra. Mgeni wangu ambaye amenitembelea studioni yuko hapa, kwa hiyo atajitambulisha kwa majina yake na atuambie mambo mazuri alionao. Lakini umeniona nimependeza hivi, maski yangu nzuri kabisa, utajua nani ametengeneza. Mambo mzima, karibu sana.
Poa, mzima kabisa. Asante.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Bernice Fernandez. Nimetoka kampuni ya Accelerate na chini ya hiyo kampuni tumeanzisha mradi ambayo inaitwa Masks for Hope.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Wazo hili la kuanzisha Mask for Hope lilitokea wapi?
Niliongea na rafiki yangu kutoka Hong Kong. Amenishauri kwamba pale Hong Kong virusi ilivyoanza watu wametengeneza barakoa hadi nyumbani.
Okay.
Amenishauri, unajua unaweza kutengeneza barakoa nyumbani. So nimechukua hiyo maoni, nimeenda, nimetengeneza barakoa. Sijawahi kushona, nimetengeneza barakoa yangu, then nimekusanya vijana, nimewaonyesha jinsi ya kutengeneza, tumefuata utaratibu za CDC, alafu tulianzisha hiyo campaign ya kutengeneza barakoa kwa ajili ya jamii ambayo unaweza kufua, alafu unaweza kutumia tena na tena.
Okay. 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 Wale vijana ambao unawatumia, umesema unatumia, kuna watu unawatumia.
Ndio.
Unawapata wapi na unawalipa chochote au ukoje?
Okay, so niliungana na vijana na wamama wa kanisa ambao wamejitolea. Yes, tunawalipa kama charge za fundi, lakini chache kidogo tu, lakini kwa sababu hii ni miradi ya jamii.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Na tumekusanya michango binafsi, michango za watu ili inatuwezesha sisi kuendelea. Ndio.
Toka mmeanza mna muda gani sasa? Ni mwezi, miezi, mwaka?
Ni miezi 2.
Miezi miwili.
Yeah.
Okay. Na katika kipindi hiki cha miezi miwili mmefanikiwa kuwafikia watu gani kwa idadi ipi so far?
Oh, okay. Okay, so tulianza sikukuu ya Pasaka.
Sawa sawa.
Tumeshafika watu 6,200 hapa Dar es Salaam. Tulienda Mbezi, Kawe, Kunduchi, Tegeta, Mwenge na Sinza. Tulienda kwa magenge, mamalishe, babalishe, bodaboda na yatima. Na sisi tunavyoenda tunaungana na serikali za mitaa na mjumbe na meneja wa soko, mwenyekiti anatupeleka sisi sehemu ambayo wanahitaji hizi barakoa.
Okay.
So sisi tunaungana na serikali.
Serikali, okay.
Ndio, na pia kituo ya yatima tunaungana, tunaomba ruksa, alafu tunakuja. Ndio.
Ninyi mnapofanya hichi kitu kama vijana, mnapata faida gani? Mnafanya kwa ajili ya faida, mnafanya kwa ajili ya huduma tu kwa jamii?
Tunafanya kwa ajili ya huduma. Hii ni huduma, sio kitu cha kupata faida.
Okay.
Ndio maana tunajitoa kwa moyo kuwasaidia watu ambao hawana misaada na pia hawana uwezo ya kununua hizi barakoa, na tunazitengeneza, ni quality nzuri, alafu tuna pack, alafu tunagawa.
Okay. Okay.
Na pia hii material ni nzuri, ni cotton 100%.
Okay.
Tunatengeneza hapa Tanzania. Tunapima na moto, yaani unapuliza na moto, moto haizimi, inamaanisha kwamba ina nguvu, inaziba.
Kaziba, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, mask zenyewe zinazozungumza ndio hizi hapa. Zikiwa kwenye nylon nzuri kabisa ambayo inapendeza kuhakikisha usalama wake, lakini pia mimi binafsi nimeijaribisha kama ambavyo unaweza kuniona nimevaa, nimependeza na maski yangu, lakini mbali na kwamba inazuia maambukizi yale, kwa maana kukutana na watu mbalimbali, lakini pia hata muonekano wake ukivaa unaona unakuwa na muonekano fulani nadhifu ambao unapendeza sana. Mmefanya Dar es Salaam kwenye baadhi ya mitaa na vitu kama hivyo, pengine mpango wa kutoka nje ya Dar es Salaam ukoje?
Ndio, tuna mpango ya kutoka, ili tunahitaji msaada ya michango.
Okay, ili muweze kwenda mikoa mingine.
Ndio.
Kuna mikoa ambayo so far mmesha highlight kwamba tutaenda hapa na hapa?
Ndio. Ndio, kwanza tumeshagawa, kuna idadi ambayo tumeshapeleka Morogoro.
ila hatujafika Morogoro nzima.
Okay.
Tumesha highlight mikoa kama Dodoma, Zanzibar, Tanga, Moshi na zingine pia.
Okay. Okay. Mmezungumzia issue ya mchango, natamani watu wawasaidie bila shaka.
Ndio.
Watu ambao mnatamani wawasaidie ni wananchi wa kawaida, serikali, taasisi mbalimbali, au watu gani ambao mnatamani wawasaidie kushiriki katika kampeni hii?
Oh. Sisi tungependa mtu yoyote, wananchi binafsi na pia labda taasisi au makampuni mbalimbali. Kama umekuwa touched, yani unataka kufanya kitu, unaweza kujiunga na sisi.
Okay. Sawa sawa.
Ndio, ili tunaweza kuwafikia pia kijijini.
Anajiungaje huyu mtu? Anataka kusema sasa nataka kuwapa mkono. Na wapataje? Labda kwa namba za simu au kwa email address, chochote, anawapataje?
Ndio, ndio. Okay, so tuna namba ya simu 0744 30 30 28. Hiyo na namba ya simu, unaweza kutoa michango pale, na pia tuna page ya Instagram Masks for Hope TZ, unaweza kutufuatilia sisi pale, au email masksforhopetz@gmail.com.
Okay. Okay.
Au unaweza kujiunga na sisi, sio tu mchango, pia kama unataka kugawa uko kwenye kuungana na sisi kwenye timu ya kugawa barakoa, au unataka kutupa sisi material au elastic, au fundi wengine wanapenda kushona, lakini tunatumia hiyo requirements za CDC ili tunashona vizuri na quality nzuri.
Okay.
Unaweza kuungana na sisi.
Sawa sawa. Na kijana ambaye anataka kuungana na nyinyi anafanyaje sasa?
Ndio.
Na yeye anafanyaje? Anapiga hiyo simu namba hiyo au anakuja sehemu fulani?
Au anaweza kupiga hiyo simu namba au anaweza kuungana na sisi katika page.
Okay.
Ndio.
Anapata moja kwa moja.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji wetu Bernice Fernandes ambaye ndio kiongozi au mratibu mkuu wa kampeni hii ya Mask for Hope, ambao wao kazi yao kubwa ni kugawa hizi barakoa. Na kama ambavyo unafahamu, kipindi hiki ambacho serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake nzima kwa ujumla, serikali ya awamu ya tano, wamekuwa wakisisitiza licha ya kuruhusiwa kuendelea na shughuli mbalimbali, lakini tumeambiwa kwamba bado ni jambo la msingi sana kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa virusi vya corona. Na moja kati ya tahadhari ni uvaaji wa maski hizi hapa. Ukivaa maski unaendelea kujiweka katika hali ya usalama kabisa, kuhakikisha kwamba afya yako inaendelea kuimarika. Wanakuambia pamoja na shughuli zote ambazo unataka kuzifanya, afya yako ndio jambo la msingi, afya ndio mtaji. Kwa hivyo ungana na vijana hawa ambao ni vijana wa Kitanzania, vijana wa kawaida ambao wanafanya jambo hili pasi na kuhitaji faida yoyote. Wameamua kujitolea kama vijana kuhakikisha kwamba wanasaidia jamii yao. Na utapata nafasi ya kuweza kuona pia namna ambavyo walizunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam katika mitaa ambayo Bernice ameweza kuitaja hapa, wakigawa hizo barakoa. Lakini pia wewe kama unahitaji kujiunga nao, na wewe pia unaweza kuingia katika page yao ukajiunga nao moja kwa moja katika zoezi hilo. Mimi sina la ziada, tunaingia mtaani sasa, tunagawa kidogo afu mambo yanakaa sawa. Endelea kutazama Global TV kwa vipindi bora kabisa. Una neno lolote la mwisho?
Tunashukuru sana. Ni nzuri kufanya kitu kwa upendo. Unajua Mungu anajali kila mtu, haijalishi uko kwenye different social status, lakini Mungu anakujali na afya ni haki. Afya ni haki ya kila mtu. So kama una moyo ya kufanya kitu, unaweza kusaidia watu, unaonyesha upendo.
Okay.
Unajua ni baraka. Unapo wapa watu baraka,
Yes, yeah.
yes, unapata baraka pia. Mungu anakujali.
Mtu Bernice, mtu akihitaji hizi akwambia naomba unishonee labda na mimi nahitaji nikagawe sehemu fulani, una uwezo wa kushona hizi ngapi kwa siku moja?
Inategemea na michango.
Mimi nakupa na pesa yangu, nakupa wewe, una uwezo wa kutengeneza ngapi kulingana na mashine ulizo nazo?
Okay, sawa. Okay. Okay, tunaweza hata kushona 1,000.
1000.
Ndio.
Basi wewe unatazama pia unahitaji huduma hiyo kwa ajili ya kugawa sehemu mbalimbali, wanaweza wakafanya pia huduma hiyo kama ambavyo umesikia.
Ndio.
Nafikiri pia itakuwa njia nzuri kwa wao kuweza kupata fedha ili kuweza kuendelea na kile ambacho wamekuwa wanakifanya katika siku za hivi karibuni. Siku njema, wakati mwema pia. Asante.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.